Gentlemen, hit them up with this one.
Wakati bado tulikuwa tunakula happy kupitia EP ya msanii Otile Brown kwa mwaka wa 2022 to Uptown Flex yenye tracks 5 na zote akiwa yeye mwenyewe, bado hali yake ya kiafya sio nzuri, licha kwamba ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram bado yupo active kwa kuposti mambo kadhaa kuhusiana na yeye pamoja na muziki wake. Lakini ukumbuke hivi karibuni zilivuja taarifa kwamba amefanyiwa operation, na licha ya kutokuweko wazi ni nini ambacho kinamsibu, lakini kuna video pamoja na picha ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii huyo akiwa hospitalini tena katika chumba maalum, na yeye mwenyewe akathibitisha kwamba kwa sasa anaendelea vizuri. Lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story amesema kwamba yupo katika maumivu makali sana na hivyo anaomba mashabiki zake wamwombee. So hili pia limeweza kutengeneza wasiwasi kwa mashabiki wa msanii huyu, ni nini ambacho bado kinamsibu msanii huyu mpaka kupelekea kuandika maneno haya kupitia Insta story. Na kama ambavyo nimekuambia, haijawekwa wazi ni nini ambacho kinamsumbua mpaka kufanyia operation. So kwa hili ambalo amelisema, huenda hali yake ya kiafya sio nzuri, na hata kwenye ukurasa wa Instagram wa rafiki yake ambaye wameshirikiana kwenye kazi zaidi ya 3 na zote kufanya vizuri, Jovial amemposti na kuweza kumwish kwamba arejee katika hali yake ya kiafya ili kuweza kuendelea na mambo yake kama kawaida. Let's pray for Otile Brown. Tunahitaji mziki mzuri, tunamhitaji msanii huyu akiwa energetic ili tuweze kuifaidi talanta yake kwa sisi kama mashabiki wa mziki mzuri kutokea 254 nchini Kenya. Hii hapa ni SNS Mini Gentleman.